Kamata ndoa yako, achilia kwa jina la Yesu.
Katika ibada hapa Dodoma, dada yeye ameteseka kwenye ndoa yake muda mrefu kwa kiwango cha kuachana na mume wake, lakini kwenye kanisa hili ameombewa na hivi mume wake amemuita tena warudiane katika ndoa baada ya kuachika, baada ya kuishi katika ndoa miaka 3 na mwaka huu mwanzoni kuachana, na baada ya kujiunga na kanisa hili ametoa ushuhuda leo kwamba mume wake amempigia simu kumwita.
Ewe jini, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka.
Inavyoonekana kuna nguvu za giza ambazo zinaivuruga nyumba yake. Watumishi wa Mungu wa kanisa hili la Dodoma wanamhudumia baada ya semina iliyoendeshwa na mtumishi wa Mungu Charles James Sakaya hapa Dodoma, Morogoro.
Kwa jina la Yesu. In the mighty
Kwa jina la Yesu,
toka katika jina
wahubiri Injili kwa kila kiumbe. Basi enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe,
kwa mamlaka
na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, hata kinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Katika Marko 16:15 maandiko yanasema kazi ya kanisa ni pamoja na kutoa pepo zinazowatesa watu kama ilivyo katika ibada hii. Dada huyu anafunguliwa kwa jina la Yesu. Amen.